Na sasa tuangazie taarifa ambayo ni haifungamani na masuala ya siasa, ambapo polisi huko Mombasa wamewakamata washukiwa wawili wa mauaji ya raia wa Uholanzi anayetambulika kama Herman Rouwenhorst. Washukiwa hao wanadaiwa kushirikiana na mjane wa mwenda zake anayejulikana kama Riziki Cherono katika kutekeleza mauaji yake pamoja na mlinzi aliyekuwa kazini siku hiyo. Kevin Mutai na mengi zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Maafisa wa ujasusi ambao wamekuwa wakichunguza mauaji ya raia wa Uholanzi pamoja na mlinzi wake wamefanikiwa kufichua kitendawili cha wahusika wanaodaiwa kutekeleza unyama huo. Timothy Omondi na Mary Nekesa walikamatwa leo baada ya mwezi mmoja tangu mauaji hayo kutekelezwa nyumbani kwa mwenda zake eneo la Shanzu. Polisi wanasema wawili hao walishirikiana na mjane wa Herman anayejulikana kama Riziki Cherono. Inadaiwa mshukiwa Cherono alipanga njama hiyo baada ya marehemu kuomba talaka kufuatia malumbano ya ndoa, tukio lililomfanya kumtoa uhai. Polisi wanasema aliwapa washukiwa shilingi 1,500,000 kutekeleza mauaji hayo. Hii ni baada ya mmoja wa washukiwa kuwafichulia majasusi njama yote. Maafisa hao pia wanadai washukiwa walitumia pesa hizo kununua ardhi na kujenga nyumba walimokuwa wakiishi mtaani Kiembeni, Mombasa. Inasemekana ushahidi uliopo unaonyesha wazi kwamba watatu hao walikuwa chumbani kwake Herman siku hiyo alipouawa. Herman alipatikana akivuja damu akiwa amefungwa mikono na miguu. Alikuwa na majeraha mabaya kichwani. Kufuatia uchunguzi wao, polisi wanasema walipata bastola, risasi na hata viatu vyenye damu nyumbani kwa washukiwa. Herman Rouwenhorst wa umri wa miaka 55 alikuwa mfanyabiashara pwani ya Kenya na aliuawa mwezi Juni pamoja na mlinzi wake Evans Bokoro wa umri wa miaka 23 kwa madai ya kuficha ushahidi. Baadaye polisi walimpata mmoja wa washukiwa akiwa amefungiwa ndani ya gari, kitendo wanachosema walipanga kuonyesha alikuwa ametekwa nyara baada ya mauaji kutekelezwa. Washukiwa watafikishwa mahakamani kesho Jumatatu, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.